Habari za mchana ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa kipekee kabisa tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema na uhai wa kukutana hapa. Lakini pia tuwashukuru wale wote ambao wanatufuatilia sasa hivi mubashara kupitia Azam TV na vyombo vingine vya habari ambavyo vinaruka moja kwa moja kutoka hapa Rotana Hotel. Mengi yameshazungumzwa na waratibu wa tukio hili, lakini pia manahodha wa timu zote mbili wameshazungumza. Kilichobakia sasa ni upande wa ufundi, wataalamu wa mpira kuweka maneno yetu. Na kabla wataalamu wa ufundi hatujagusia hapo, kubwa ambalo ningependa kuwaomba Watanzania kote Morogoro na nje ya mkoa wa Morogoro, mwaka huu vijana hawa wamekuja na kauli mbiu unasema uzazi salama kwa kizazi bora. Leo hii klabu yetu ya Young Africans inajivunia kizazi bora cha vijana hawa ambao wamepa mafanikio makubwa klabu yetu, lakini pia mafanikio makubwa taifa letu kwa kufanya kwenye michuano ya kimataifa. Ziko sekta tofauti tofauti pia tunajivunia kuwa na kizazi bora kwa sababu tu tulipata uzazi salama. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania kushikana na ndugu zetu kina Dickson Job na Shomari Kibwana kuhakikisha tukio hili linakamilika, na ukamilifu wake ni kufikia yale malengo ambao waandaaji wameyaweka, kwa maana ya kwenda kusaidia jamii yenye uhitaji kwenye hodi za kujifungua. Sote sisi tuna dada, tuna mashangazi, tuna wazazi ambao tukishakuwa wakubwa hivi wanaanza kututegemea. Na katika msaada tunaweza tukawapa ni kuwasaidia wanapokwenda kujifungua, basi wajifungue wakiwa salama. Kwa hiyo tuwasaidie kukusanya vitu vyote ambavyo vitawafanikishia jambo lao kuwa safi kabisa. Baada ya kusema hayo, tuje kwenye mechi sasa. Msimu uliopita kweli kabisa Team Dickson Job tulipoteza mchezo ule kwa magoli 3-0. Msigune, ni kweli. Tulifungwa 3-0.
Nyingi.
Tatu, yani miguu ya bajaji ile tatu. Tulipata moja? Hatukupata. Refa alikataa. 3-0.
National offside.
Kulikuwa na sababu nyingi kweli kweli zilizofanya sisi tukapoteza mchezo ule. Lakini kubwa katika hilo ni Kibwana kuchanganya mabondia na wachezaji. Dakika ya 60 Twaha Kiduku anapasha. Wachezaji wangu ni watu wa mpira wakaanza kuniambia, kocha, hey, vipi tena? Hatujakaa vizuri, nani Mandonga naye anakuja. Tukawa tuelewi tupo kwenye aina gani ya mchezo, football au tunachanganya kick football. Ujinga wakati wa kwenda.
Hizo sababu.
Kama issue ni mabondia, safari hii tumejipanga nao. Tumejiandaa pia na mabondia msimu huu. Lakini sababu kubwa ya pili ambayo ilifanya tukapoteza mchezo ule, captain wangu baada ya kuwa mchezaji akawa mhasibu wa tukio. Mechi inaanza, yupo getini anakusanya mapato. Mimi nimeshindwa kupanga center back nyuma hapa. Na kama mnavyomjua ndugu yetu Msuva hana mechi za kirafiki. Msuva kacheza ile mechi kama ndio ipo World Cup. Msimu huu katika mambo niliyoyafanya ya kwanza kabisa ni kumkata Msheri golini, hayupo. Nimemkata Msheri golini, hayupo.
Usajili wako nani?
Nimempa nafasi ya kusimamia kuwa kocha wa magolikipa, hatacheza. Nimemtoa pale langoni. Hawezi kufunga magoli, bora ile mechi haikuwa live. Ilikuwa ni magoli ya aibu aliyofungwa. Jambo la pili, nimechukua usajili wote wa timu nimeleta kwangu. Mwaka jana aliusimamia huyu, lakini mwaka huu nimeuchukua usajili wote kwenye mamlaka yangu. Na ninaposema kusajili, ndugu zanguni, nimesajili watu kweli kweli. Nimeangalia vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu vyote, nikapoint vyuma. Vyuma timu zote nimepoint hapa, watu fulani, watu fulani, nimeweka ukuta fulani pale, kwa sababu huyu striker wake ukiangalia ni wale kidogo, sio mara sio Tepsi, sio Msuva.
Nikamwambia center back yangu mimi sitaki mambo mengi. Naweka Baka, naweka Ninja. Nafikiri inaeleweka.
Diki golikipa.
Tulia. Huyo pia anacheza huyo. Center back nimeweka Baka, nimeweka Ninja. Yaani hapo ni mawili. Msuva kama anataka kuendelea na maisha yake ya mpira wa labuni, arudie tena mambo yake ya mwaka jana msimu huu. Huyu bwana tunamfikiria kama jopo la technical staff. Hatumuamini, hatuwezi kumpanga tukashangaa tena yupo mlangoni anakusanya mapato. Kwa hiyo tumemweka kama tunamsikilizia hivi. Kama atafocus na mpira tutaanza naye pia. Eneo la midfielders shoka tu. Yaani ni shoka tu, hakuna mbwembwe. Tena huyu mchezaji ulimpigia simu mwambie namtafuta. Na atakuja Morogoro tutakutana naye. Nimeweka vyuma pale. Ni shoka tu. Mbele nimeweka watu, ujue timu ikishakuwa ina Mayele dread. Nikafikiria, nikaenda Simba nikachukua new draft nyingine. Yaani nimekusanya mimi sikutembea kimkakati. Mbele pale kwa sababu hawa si wanatoa hivi chenga chenga, mimi nimeweka watu kazi. Unaweka Fiston Kalala Mayele, afu unaweka Kibu D pale. Yaani ikipigwa ni rasta tata kamba. Yaani hakuna formation. Yaani msimu mimi ninachokitaka ni matokeo, sitaki kucheza cheza. Ndio maana nimeweka watu wa kazi kutoka chini, kati na juu. Watu shoka kweli kweli. Yule Kibu D unajua anajua boli, sema tu anavyotumikaga ndo kidogo shida. Lakini boli imo. Msimu huu mtamuona Kibu D wa ukweli pale Morogoro. Tamtumia vizuri kabisa. Tamchezesha. Kuna mchambuzi mmoja alisemaga nini ile? Force number 6, atakuwa force number 9. Kibu D tamtia Mayele namba 10 afu Kibu D force number 9. Wana rotate pale juu pale. Kwa hiyo mtachagua sasa mshike rasta au mshike jezi. Kwa hiyo niwaambie wakazi wa Morogoro, timu yangu haina kocha msaidizi, najimudu mwenyewe. Sitaki mawazo ya mtu mwingine kwa sababu mwaka huu nikifungwa nitakuwa nimefedheheka sana. Kufungwa misimu miwili mfululizo na timu mbovu kama ya Kibwana.
Na unaelewa nilichokwambia?
Lakini pia siwezi kufungwa mara mbili na kocha kama Ambangile. Ambangile mmemuona hapa, ana siku hazidi 30 kwenye ndoa. Leo kapita mbele ya kamera. Tayari ndoa inaanza. Siku 30 kwenye ndoa, kashindwa kujua njia, akatiza hapa. Ta! Anifungaje huyu? Kama anashindwa kujua utaratibu wa kupita mbele sio mzuri, atanifunga mimi huyu? Sina stress. Itakuwa jambo la aibu kweli kweli. Niwaambie mashabiki wa Dickson Job pale Morogoro na Watanzania ambao mtafuatilia live mtanange huu kupitia Azam TV, shoka litapigwa kweli kweli safari hii. Tunachokihitaji ni kurudisha heshima yetu ambayo ilipotea msimu uliopita. Msimu huu mambo yote haya jamii jamii yatakoma pale mechi itakapoanza. Tutakuwa tushapata hela pale. Washaingia watu, tushapata wadhamini, ule urafiki utakoma pale. Dakika 90 za heshima yetu kwanza irudi. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania tujitokeze kwa wingi. Hapa mratibu anatupa pia mchakato kwa ambao sasa mnataka kuchangia tukio hili, mtapewa utaratibu hapa. Kwa hiyo kote ulipo ukiguswa kwenda kusaidia jamii kubwa ambayo ina mahitaji, utapewa utaratibu hapa. Wewe ulichokuwa nacho wewe tuma tu.